Dudu Baya, kitu gani kimebadilisha maisha yako?
Nimeumwa sana muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu aliyeniumba ameniokoa.
Unyoe hizi nywele.
Una akili, yaani unitoe kwenye staili yangu.
Ah, sikiliza kweli.
Huyo dereva wako vipi? Mbona magumashi, mvuta sigara hapo anaingia. Oya babu, sigara ni afya, hapo ndio unatuendesha, itakiwi sigara.
Haitakiwi.
Wengine na moshi tofauti.
Eh, siwezi kuvutia humo bwana.
Hata ukiingia baada ya kuvuta harufu itakuwa
Inakuaffect. Wewe ushaacha kweli.
nani anavutaga sigara? Mi sigara, bangi, sigara, bangi ni vitu vili tofauti na sijawahi hivyo vitu.
Ah. Lakini ulikuwa unatumia. Hujawahi kutumia sigara?
Mi starehe yangu ni kale keupe.
Kafupi.
No, kale keupe, si unakajua kale keupe?
Ingia basi kwenye gari hapo. Keupe.
Keupe mi ndo starehe yangu, situmiagi ugoro, situmiagi kubeli, si.
So, sigara hujawahi kuvuta?
Yaani kwanza mvuta sigara wote hawezi kukaa meza. Hata wasanii wote wanaovuta sigara wanatokaga wanaenda kukaa meza nyingine.
Ah.
Mimi starehe yangu ni kale keupe.
Sasa kale ndo kabaya zaidi.
Sinywagi pombe za sinywagi pombe. I know inategemea kwa sababu kale keupe kameandikwa ni kazuri kwa limao na barafu.
Eh. Ukiweka limao.
Ukiweka limao na barafu fresh.
Ukiweka limao. Dereva yuko wapi tuondoke?
Lakini si ndo anahangaika na sigara zake huko.
Ah, namalizia. Lakini ushawahi kujaribu kuvuta sigara kidogo?
Inabidi anunue na bigiji. Sigara nilishajaribu kuvuta nilipokuwa Switzerland Ulaya, sababu ya baridi, na ndio maana Ulaya watu wanavuta sana fegi.
Switzerland umeenda mwaka gani si Dudu Baya?
Ilikuwa 2005 Geneva, Uswizi, Zurich huko. Nimeshachafua mimi 2005 huko.
2005.
Yes. Ndio nchi yangu ya kwanza ukanyaga Ulaya, Switzerland, Uswizi.
Ulienda kwa project gani?
Show Geneva na Zurich ndio majiji makubwa.
Nyimbo gani zilikuwa zina
Si kipindi cha entertainment na kupenda mpenzi.
Zurich ulijaza sasa au ndo kama
Mimi wanaenda show hizi sasa hivi, kumbi zote wanazoenda kupiga show sasa hivi mimi naziona yule anapiga ukumbi fulani.
Ah, unazijua.
Nazijua.
Ulilipwa shilingi ngapi kipindi hicho?
Kipindi hicho ilikuwa hela nzuri. Kwenye account iliongezeka. Na ndio na promoter wangu alikuwa ni wa Kenya wa kutoka Mombasa.
Ah.
Ya, kwa hiyo mimi show zangu nyingi za nje zinaandaliwa sana na Wakenya na Waganda. Si unajua mimi hapa nina vita kubwa.
Ah.
Kwa hiyo unakuta mapromota wapo, hata wewe ukiwa na show ukimwambia bwana namtaka Dudu Baya, anaanza kuniua.
Sa
Anaanza kunikandia huyo hafai. Sio nini? Unaelewa vizuri.
yani nilikuwa nataka kufahamu hiyo ni show ambayo ilikuwa labda ni ya kwako peke yako au
Ni mimi peke yangu. Ni mimi mwenyewe peke yangu. Ushanielewa?
Kwa hiyo ulikaa muda gani?
Nilikaa wiki, nilikuwa na visa ya 14 days, siku 14.
Siku 14.
Yeah.
Okay.
Na visa niliyoenda nayo mimi sikuenda na visa kama hizi wasanii wengine wanaenda visa ya visit, ya visiting, ya visitors. Visa yani ile wanagewa visa ya kwenda kutembea, lakini wanaenda kupiga show.
Okay.
Kwa hiyo wale wanaotualikaga kule wanatutumia invitation letter inayosema huyu ni msanii wetu, kuna graduation, kuna harusi anakuja kuburudisha. Hatuendi kule kufanya kazi. Ndio maana hatulipi kodi na show za kule.
Okay.
Uwezo ukakuta msanii anafanya show mpaka leo eti mitaani kuna mabango.
Ah.
Shana maana yako ukishaweka mabango, halmashauri ya mji husika watauliza mbona hii biashara vipi, tunataka kodi. Na ndio maana wasanii wa nje wakipiga show hapa wanalipa kodi, BASATA inatoa kibali.
Okay. Ah, okay.
Umeelewa? Kwa sisi siku zote hata Kenya, Waganda wanaendaga kule kama visitors, watu walioenda kutembea, sio kufanya kazi.
Okay.
Na ndio maana kule uwezo ukakuta msanii anaojua redioni au kwenye TV kwamba nina show fulani ukumbi fulani.
Ah, inakuwa imebandikwa tu poster nga
Instagram.
Instagram na wale mapromote.
Hakuna cha posters mtaani.
Kwa hiyo ulibandikiwa maposta nini mtaani?
Ya kwangu kwa sababu nilifanya nini? Kwa sababu nilikosa visa ya visitors, nikaenda visa ya tourist, yani kama mtalii.
Kama mtalii Zurich.
Kwa hiyo maana visa ya utalii kama unatoka hapo unaenda nchi yoyote, tiketi kwenda na kurudi lazima uonyeshe ubalozi wa hapa, ndege gani.
Ah.
Pili ni lazima ubalozi uambie we ni mtalii unafikia hoteli gani, na lazima ulipie.
Okay. Sawa, wakati tunaendelea na hiyo story. Dereva yuko wapi tuondoke? Mwambie tuondoke.
Wewe jamaa hizo vuta hizo.
Eh?
Eh?
Oh.
Kata. Konki Dudu Baya. Tukizungumza kuhusiana na Zurich ni kama ni sehemu ambayo umesema bank account ilicheza kidogo. Ya, ni kama ni tofauti sana na kiasi ambacho ulikuwa unapata Tanzania.
Ya, kwa mimi unajua biashara ya mziki iko tofauti. Unaweza ukakuta kuna festival au kuna tamasha kubwa wasanii wako 30, lakini kila mtu analipwa kivyake, hakunaga ile price kwamba wote hao wanalipwa milioni 10. Kwa hiyo inategemea, na kuna wengine wana majina lakini kuna show wana perform pale wameomba bure, kwa sababu kipindi cha kutangaza hilo tamasha yeye ana wimbo mpya au anataka watu wamsikie, basi anawaambia wenye tamasha, jamani, na mimi niwepo, nitajitolea. Na ndio hawa wanaofanya umaskini uendelee kwenye game yetu, kwa sababu unakuta kuna wasanii wana majina wanaomba kuimba bure.
Okay.
So mimi ambaye nimekomaa nataka milioni 10 na nawekwa kushoto.
Pembeni.
Kwa hiyo kuna wasanii wakubwa, msimu wa matamasha kama hivi inakaribia mwezi wa 8 wa 9 mwaka huu, utaona lundo la nyimbo zinazotoka nyingi.
Watu wanatoa ngoma.
Kwa sababu ya nini? Ya hayo matamasha.
Sa ambacho nilikuwa nataka kufahamu, ujue miaka imepita, ilikuwa ni mwaka gani?
2005.
2005.
Ya, Nakupenda Mpenzi ilitoka 2003, 2004, Africa Anthem iliwika Afrika Mashariki na Kati.
2005.
Kwa hiyo ndo nikapata ile safari ya kwenda, ndio safari yangu ya kwanza kufanya show Ulaya.
Sawa, unajua Dudu Baya, sawa, kuna watu wengi wanajiuliza Dudu Baya alipata pesa kupitia kama ulivyoniambia Zurich na vitu kama hivyo, ulipata pesa kupitia muziki wako. Mali ambazo Dudu Baya aliwahi kuzichuma kupitia muziki wake, kupitia sanaa yake, ziko wapi? Ndio maana nilikuwa nataka katika hilo uniambie pia, ulipata shilingi ngapi kipindi hicho 2005? Kwanza kipindi hicho milioni 1 ilikuwa ni hela nyingi sana.
Yeah. Unajua ukisema kwamba mali ziko wapi, kila mtu ana lifestyle yake. Kuna mwingine akipata kitu basi ni mabango mji mzima au nchi nzima, ushanielewa vizuri. So mimi kwanza nitoe kwenye listi ya watu maombaomba, sababu hata viongozi wa serikali nafikiri ulishawahi kuwasikia mara nyingi wanazungumza wasanii ni maombaomba. Hata Paul Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nafikiri ulishawahi kusikia anasema wasanii ni nini? Maombaomba. Kwa nini maombaomba? Kwa sababu they are living fake life. Ushanielewa vizuri? Mtu anajifanya ana hela, ana maisha fulani wakati au maisha hana.
Okay.
Ushanielewa vizuri? Na kuna watu wanaishi maisha ambavyo wanataka, lakini wana kipato kikubwa kuliko huyo anayejitangaza sana kwamba ana kitu. Wewe ni present, unajua hivyo vitu. So nilichonacho mimi, na ndio maana hujawahi toka nimeanza mziki sijawahi kuwa chini ya lebo yoyote, natumiaga pesa yangu.
Okay, sawa.
Sijawahi kuwa na mfadhili kwamba nikawa namtaja kwenye nyimbo fulani fulani, Mwenyezi Mungu akusaidie, umenilipia studio, so umenipromote. No, I'm using my cash to promote my career mpaka nimekuwa maarufu, nazunguka Ulaya, East Africa, Mashariki na Kati. So ninachokipata kama natafutaga hela naingia studio mwenyewe, na ninachokipata hakimuhusu mtu yoyote, kinanuhusu mimi na familia yangu.
Sawa. Wakati tunaendelea, sawa, nilikuwa nataka pia ni kuulize kuhusiana na umezungumza hapo. Kwa hiyo tuseme pesa zako au mali zako ambazo zilichuma 2005, 2006 na 7 zipo 2000 zipo.
Yaani toka mwaka 2000, sio 2005. Hiyo 2005 kwenda Ulaya unazungumzia entertainment.
Tetemee.
Mwanangu una nidhamu. Yaani mimi nimekuja Tegeta hapa kipindi hicho naishi kwa watu Tegeta Mission, lakini baada ya kutoa Mwanangu Una Nidhamu ndio nikapanga Mbezi Jogoo.
Eh.
Ndio mara ya kwanza nani Mbezi Beach nimeenda kupanga kwa hela yangu, furniture zote, kila kitu, mpaka baadaye nikaanzisha kundi la Skendo, nikahamia Sinza Kitonyama, naishi maisha yangu bila
Hapo nani Dudu Baya, nilikuwa nataka pia nipate unaweza kumwambia nani tukaenda tuondoke. Tusepe. Bwana naona anapiga umeona sasa wakishua.
haya wakishua.
Kwani tatizo liko wapi?
Teze
Ngoja, kwani tatizo, lakini tumekubaliana. Tumekubaliana kuhusiana na mnyo. Inabidi tufanye hivyo. Hizi nywele bana, sawa.
Yaani kwenye kipara huwezi kunipata.
Sio kipala. Unakumbuka kuna picha yako moja umenyoa umekaga kalama hivi? Unaikumbuka? Sasa nataka tupate lokati fulani hivi, yani sio hizi. Yani uwe kwenye muonekano tofauti na huu. Tumeelewana lakini hamna kitu kinashindikana, na tunakuwa na black kidogo.
Nategemea na huyo kinyozi, maana mimi na mavinyozi wangu
Awe kinyozi wako yuko wapi?
wapo wengi. Kuna Azizi International Barber Shop Mikocheni.
Sasa huyu atakunyoa vizuri.
Unaona.
Atakunyoa vizuri. Sidhani kama anaweza akakunyoa vibaya. Tunamuelekeza tu. So nataka uniambie pia kodi yako ya kwanza kulipa mwenyewe mafenicha manini ilikuwa ni kama shilingi ngapi? Yani tuseme kwa mwezi. Sasa hivi unajua wasanii
Nilianza chumba na sebule, kwa hiyo ilikuwa kama 2000, mwaka 2000 ilikuwa pale Mbezi, ilikuwa
ni gorofa au tu nyumba ya chini?
hapana, nyumba ya kawaida. Unaona. Chumba na sebule ilikuwa 100,000 moja, yani sebule 100,000, chumba laki moja.
Kwa hiyo ilikuwa ni 200,000 kwa mwezi.
Yes.
Ukalipa mwaka au miezi 6?
Nilipa mwaka. Mimi yani katika kodi nachukiaga ya miezi 6 kushuka chini. Huo kwa sababu mimi ni mtu wa kusafiri safiri. Yani mimi katika maisha yangu binafsi ni mtu wa kumaliza hili jambo na hili jambo nishughulikie jambo.
Lingine.
Yani hata maisha yangu kifamilia, hata hao Daskendo wasanii wote ukiwauliza walioishi na mimi watakwambia yule jamaa, mimi nikipiga sasa hivi 500,000, la kwanza naangalia kwenye friji kuna nini na nini hakipo. Kwa hiyo naanza kwanza shopping ya ndani. Kwa hiyo unaona soko la Afrika sana pale Sinza. Kuna ile soko lile wanauzaga kuku wa kienyeji sijui nini pale. Ni mteja mkubwa sana pale. Kwa hiyo mimi napenda kuku wa kienyeji. Kwa hiyo pale nikienda au nikituma vijana wangu ni kuku wanne.
Nachukua.
Wanachinjwa na nini na nini, wanawekwa kwenye mifuko na paki kwenye friji.
Oh, kwenye fridge.
Maini ya ng'ombe kilo 4 naweka. Utumbo ng'ombe kilo 4. Alafu samaki hao wa Mwanza tilapia si wanauza kwenye mabucha hapa da.
Naweka.
Nachukua kilo 4 naweka. Kuna nini kingine cha kuweka kwenye friji? Kuna nini?
Nyama utumie.
Nyama natumia nyama ya ng'ombe steak kilo 4. Kwa hiyo nikishamaliza hapo nashuka chini, kuna nyanya sijui nini nini nini, nahamia kwenye mafuta ndoo nzima ya kupikia. Gesi sasa hivi kuna gesi, zamani gesi kulikuwa hakuna, tuseme tu.
Kaa.
Ushanaelewa vizuri.
Au majiko ya umeme.
Kwa hiyo naweka. Kwa hiyo mitungi hata ya gesi unakuta mimi nayo mitatu na yote imejaa.
Umetuliza, imejaa.
Unapoisha hii nahamia hapa.
Hautaki shida.
Sitaki shida. Nakuja kwenye umeme. Umeme kama kuna mtu anaishi hapo, kwa sababu hamwezi kuweka wa 300,000, sio kiwanda kile.
Unakuta mko wawili watatu
Unamwambia bwana, hii hapa kabatini ni ya nini? Ya umeme.
ya umeme.
Siku umeme tunanunua kwenye nini? Kwenye simu.
Simu.
Ushanaelewa? Kuna bili ya maji kila mwezi. Kwa hiyo hela naiweka pale. Nikimaliza watoto wangu wanaosoma shule naambia, lete mabegi ya shule. Wewe daftari gani inakaribia kuisha?
Okay. Kwa hiyo yani kwa ujumla Dudu Baya ukipata pesa waga unanunua vitu vyote.
Yes, kama ni mchele kilo 100, maharage kilo 50, kila kitu.
Kila kitu yani una So
Nikishamaliza pale sasa nimetulia kama jioni. Ndio nasema kanileteni kale keupe. Yaani sitaki shida jembe. Wewe waulize watu walioishi na mimi watakwambia. Kwa hiyo baada ya pale sasa hapo labda ada ya watoto na nini.
Kale kiupe.
Kwa hiyo kama ada ya watoto kwamba bado mwezi mmoja, kwa sababu kama wile amesoma international school, kwa hiyo ni miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo unakuta hapo ulishalipa ada ya miezi mitatu, unasubiri mpaka afunge arudi nyumbani.
Okay.
Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa hela ya benki ya shule umeshaiweka, hauna stress. Unajua maisha yanakuwaga magumu kwa Watanzania wengi ukitawaliwa na hivi vitu. Ukiweza kutawala bili ya maji isikutawale, ukatawala bili ya umeme, ukatawala chakula sio kikutawale. Unaamka wewe mpaka sasa hivi jioni ujala, ujue wewe ni mtumwa hapa duniani. Ushanaelewa? Ukatawaliwa na mavazi, ukatawaliwa na kodi ya pango. Na ndio maana unakuta mtu anaweza akaishi nyumba ya kupanga, na kuna watu hapa wana nyumba za urithi walishalipwa kodi na wapangaji walishatafuna kodi, na yuko kijiweni anakula ugoro.
Ikaisha.
Unaelewa vizuri? So katika maisha hilo usipige kelele maisha magumu, serikali sijui Mama Samia sijui. Tawala hivi vitu vitano au sita vya msingi sana.
Ya msingi sana hiyo. Hivi ushawahi kupigana kwa sababu ya pesa? Yaani unapigania hela yako ngumi watu.
Vibaya mno, kwa sababu hata kwenda sana vituo vya polisi mimi nimeenda kwa sababu ya jasho langu. Sababu kama kuna namba moja naitumia sana inaitwa 21. 21 ni namba ambayo bado sijaitambulisha, lakini ina uhalisia.
Uhalisia unakujaje? Kuna kipindi game yetu ile ya moto kabisa, kina Juma Nature kama unakumbuka, Dazinundaz. Shanaelewa, kuna kina Crazy Case Coast, mimi hapa kina Bongo Records, kina P Funk, kina Pozaja, kuna tamasha moja lilifanyika Msasani. Liliandaliwa na ule mwenye Msasani, wasanii karibu 30 20. Tukafanya ile show, watu wamejaa hivi. Sasa yule mwenye ukumbi, tukawa kila msanii anadai masalio. Kama ilikuwa hela yako 500,000, umelipwa 200,000, bado 300,000, huyu naye anadai yule. Kwa hiyo akakusanya pesa zote akaweka kwenye benzi lake nduki. Mimi yeye akaondoka, yani wengine bado wana perform wasanii, mimi nikawa nimeshamaliza.
Akaondoka nazo.
Kwa ule mchezo na ucheki. Baadaye nikamdaka meneja wake nikamwambia hapa utoki, kwa sababu na umeambiwa utoroke. Utoki hapa, wasanii hawajui. Kwa hiyo nikamgandamiza yule jamaa bonge la kofi mgongoni mpaka shati likachanika. Kalala chini pale. Tayari kwaga mwandishi wa habari ila meneja yule mzee. Huku na huku wasanii nini nini? Kaambia tayari hela zimeshaokotwa hapa.
Mtu anaondoka.
Mtu kashasepa bosi. Kwa hiyo tukamkamata yule jamaa. Wanaongea sana katika hilo kundi la wasanii wote, mimi na Sorotheng.
Okay.
Unaelewa?
Hivi Thorotheng yupo?
Sasa hivi hapa sanaishi UK, Uingereza.
Ah, hey. Ah.
Miaka mingi alishaondoka, aliona game imeisha.
Noma sana.
Umeona, baada ya pale mzee kapigiwa simu, bwana wameshani tight, akarudi na benzi. Kuna nini? Nikamwambia mzee tunataka chetu. Kwa hiyo anaitwa Dazinunda za wakina Feruzi wakina hatujamaliza, wanalipwa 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 wanalipwa.
Kwa hiyo mlikuwa hamjamaliziwa pesa.
Baada ya hapo kumbe ule mzee kajua mwenye kiherehere hapa ni nani? Dudu Baya. Na nani? Solotheng. Wasanii tukasamba, ilikuwa Ijumaa, Jumamosi bata Bilikana ziwapi. Karudi usiku Jumapili, nashangaa saa 2 mzee, nyumba yote Mbezi Jogoo pale imezungukwa.
Na polisi.
Polisi, madirisha kila nikifungua dirisha la huko. Chumba kilikuwa na madirisha matatu. Sebule kuna madirisha matatu. Yaani kila dirisha nikifungua huko geti linagongwa tu. Polisi, nini? Nimefanya nini? Nimeua au nimefanya nini? Kumbe ule mzee kwa sababu anamheshimu ana hela Msasani Club pale. Sasa hivi kafa huko. Umeona kaleta defender tatu. Defender unajua ngapi?
Tatu.
Tatu kwa kesi kama hii ndio uone kuna polisi wa ajabu sana. Simaanishi wote. Shanaelewa. Baada ya pale mzee fungua. Nikavaa tayari buti na nini liwalo na liwa hapa kinanuka. Mzee nikafungua mlango nataka kuingia, nikamwambia no, hamruhusiwi kuingia ndani. Shida nini? Hamruhusiwi kuingia ndani na uzuri mimi mwenye nyumba yangu ni mjumbe. Haya, nataka nini twende polisi kwa sababu nikamwambia poa, nikafunga mlango. Natoka hivi defender tatu babu. Alafu naingia kwenye defender kwa mbali hivi naona lile benzi jeupe la ule mzee.
La tajiri.
Yaani naingia kwenye defender najiuliza ni nini? Kumbe kuona ile benzi nikajua, alafu na ule mzee nikamzumu nikamwona. Alafu kushoto kwake kama ulivyokaa kakaa mkuu wa polisi mwanangu amechafuka mabegani kwenye benzi la ule mzee.
Ukajua umeisha.
Nikajua kesi ni hii hapo.
Wewe
Basi mpaka polisi wa Sabai nikatupwa ndani.
ulipiga mtu lakini kosa ulikuwa nalo, ulipiga mtu. Polisi ulikaa siku ngapi?
Nikawekwa ndani kama saa 3, siku 21. Baadaye jioni kama saa 10 kama sasa hivi namuona Msafiri Kondo. Ndio maana mimi na Solo Thang hata tukiongea kwenye simu hata tukikutana tunaitaga Msafiri Kondo.
Sasa wewe Dudu Baya unasema uko hujui tatizo nini wakati ulipiga.
Kwa hiyo Solo Thang anaitaga Godfrey Tumaini sababu ndio majina ya wapi?
Ya polisi yani, jina lako kamili la kitambulisho.
Polisi pale. Msafiri Kondo ndio Solo Thang. Kwa mzee nikamwona huyu hapa kaletwa.
Ni kama mara ngapi hivi ambazo nakumbuka uli nani uliwahi kupigana ni ukiachana na hiyo labda yani kupigania hela yako bana, wewe umenidhulumu kiasi fulani cha pesa.
Wengi sana ukiachilia mimi lazima uitapike. Na pili, kuna wasanii nakutana nao mikoani wamedhulumiwa, wanakimbilia kwangu.
Unaingilia.
Yes, wengi sana wanakimbilia kwangu, mimi natetea. Kwa hiyo
Hivi uliwahi labda kucheza boxing?
ya wakati niko Morogoro nasoma, wakati Morogoro nasoma nilicheza karate kwa sababu nchi hii Tanzania sehemu yenye vipaji vya ngumi ni sehemu tatu.
Kwa sababu inaonekana Dudu Baya alikuwa anapiga watu sana.
Ilikuwa karate sana na ngumi Morogoro, Tanga na Dar es Salaam. Kwa hiyo kulikuwa na competition, wacheza karate kung fu wa Morogoro wanashindana wa Tanga, wa Tanga wanashindana na Dar es Salaam toka 97 hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na vikundi vingi na mimi nikajoin nikawa nacheza karate.
Okay.
Baadaye nikawa napiga vyuma na vitu kama hivyo. Yeah.
Sa, na nataka uniambie vitu ambavyo vipo ambavyo ukivitizama unaikumbuka Tentemente. Unaikumbuka ngoma labda kuna ngoma moja ya Wile ile uliimba.
Yeah, nimeondoka inaitwa.
Nimeondoka. Tuseme unakumbuka ngoma zako ambazo zilihiti. Ukivitizama hivyo vitu unasema ya hapa nilifanya kazi.
Yaani unaniulizia nakumbuka nini kuhusu Entertainment au
Vitu ambavyo vipo mpaka leo unavyo, labda unajua yani
yaani unasemea vitu ambavyo nimevipata kutokana na hiyo kazi.
vitu ambavyo kutokana na kazi yako ya sanaa.
Ya ni landi, shanaelewa nyumba, shanaelewa.
Na ziko da hapa.
Ya, yaani unajua Mwanza, Dar es Salaam na vitu kama hivyo ya.
Hongera sana, kumbe uliwekeza.
Ya, mimi na ndio maana mimi unajua dogo.
Uliwekeza.
Unajua ndio maana wewe ukitaka kunijua vipi adui zangu waga wanajiuliza huyu jamaa anaishije?
Kwa sababu
Kwa sababu huyu jamaa toka 2006 hatupigagi nyimbo zake, lakini jamaa linatusua tu linaishi. Kwa hiyo hayo maswali wao wanajiuliza sana wakikaa, huyu jamaa vipi? Mimi nitakutana na ma DJ wakubwa kibwana, naambia da jamaa waga wanajiuliza sana.
Mnaishi vipi? Au ni CIA? Hebu Dudu Baya tuambie.
Hebu acha.
Au ni usalama? Aisee, hebu Dudu Baya tuambie ni usalama au ni namna gani pale?
Kwa sababu hayo maswali nakutana nayo sana.
Betri zimeisha.
Kwa sababu kila wanapokutana mimi jamaa mimi na smile tu.
Maisha yanaenda.
Amu wapi maisha yanaenda? Nimeumwa toka 2021, hamjaona naomba msaada kwenye redio, kwenye TV, popote.
Popote. Tuishie hapo kwanza. Cameraman anasema betri zinaisha. Betri kisha.
Wewe mchaji betri.